Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfik.
Hivi sasa huyu ni mshiriki wa mwisho juzuu 30 wasichana, na baada yake kuna mshiriki maalum mlemavu wa macho atakuja kusoma hapa. Itakuwa ndiyo tunamaliza utaratibu wa kuwasikiliza washiriki wetu ambao wamepangwa kwa leo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
قد نعلم إنهم يقولون.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
حسبك. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا فإن عدنا فإنا ظالمون. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
حسبك.
صدق الله العظيم.
Mshiriki aliyemaliza ni Hajra Twahir ambaye tumemsikia, mshiriki kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Na muda huu
Mshindi wetu wa pili ni Hajra Tahir Ali. Hajra Tahir Ali aliyepata alama 98 ndiye mshindi wa pili juzuu 30 wasichana.
zawadi yake Hajra ni boda boda. Takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Tunaomba akabidhiwe kadi yake, na baada ya hapo atamsubiria mshindi wa kwanza ili naye akikabidhiwa kadi yake vile vile waweze kukabidhiwa na funguo. Mshindi wa kwanza
Mshindi wa kwanza.
tunamuona Mheshimiwa Zainab Kombo Shahidu akiwa pale tayari kumkabidhi mshindi wa pili.
Tunaomba upande wa huku kwenye media mngeacha nafasi ili picha zipatikane. Ya watu wa scout na kamera hizo ambazo zinatembea zipo kwenye stendi, tujitahidi tupate picha nzuri kwa sababu tuko live kupitia channel ya ZBC2, lakini tuko live pia kupitia Kishki TV, tunao AQ Online TV, Oba TV, tunao Bona TV. Mashindano haya watu wanayatizama kupitia digital platforms mbalimbali, na tunashukuru kwa hilo vyombo vyote vya habari. Tunao Channel 10, vyombo vingi sana vya habari. Usiache kusubscribe ZBC2 YouTube, lakini Kishki Online TV pamoja na TV nyingine Bona TV, AQ Online TV. Hawa tuko nao katika kuhakikisha harakati hizi. Na mheshimiwa tunaona sasa anasogea kumkabidhi mshindi wa toyo. Hapa nyuma kidogo Pembe Online TV mnatuzuia, tumekuoneni alhamdulillah, tunakushukuruni sana. Hizo kamera za mkononi akiwa anarudi Jafet, na wewe mwenye kanzu ya marunyu unarudi nyuma vile vile. Tumesema tuko live na waliokuwa majumbani tusiwazuie wakatazama burudani hii na neema kubwa hii ya Qur'ani ambayo watu wameipata. Mama tunakushukuruni, rudini hivi Bi Amina. Sasa akimpokelea huku akiwa anaonekana ni vizuri zaidi kulikoni akiwa anaonekana mgongo. Takbir. Takbir. Sawa Sheikh Farjala, tuko vizuri. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Tunawashukuru watu mbalimbali ambao wamejitokeza kuweza kusapoti mambo haya.
Baada ya kutangaza matokeo haya, kwa niaba ya jopo zima la majaji tunasema ya kwamba alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhana. Sisi tulichokifanya ni kwa kadri ya uwezo na taaluma tuliyokuwa nayo na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.